Ya mashekhe wanaofanana na mashekhe wa Kiyahudi ambao wao hawajali maslahi ya dini, hawajali heshima za masahaba, hawajali thamani walionayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao wanajali pesa, watapewa pesa kiasi gani. Wao wanachojali ni vyeo, watapewa vyeo kwa kiasi gani. Ndiyo hamu yao kubwa na ndiyo mawazo yao makubwa. Kwa hiyo wakawa wanasimama sasa wakijaribu kuwafunika hawa watu kwamba hawa si watu wabaya, hawa ni watu wazuri. Yuko shekhe mmoja, leo sitamtaja jina lake, lakini ikibidi tutakuja kutaja kwa sababu sisi tuwaogope watu. Shekhe huyu ni kiongozi katika mkoa fulani hapa Tanzania. Alisimama siku moja akazungumza maneno haya, na maneno yameenea katika mitandao kwa sauti yake. Anasema, maana anawaambia Waislamu, maana sasa tunaonekana tunakoelekea tunaona upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia pale hadhiruna kwamba sasa tunakoelekea tunaona kuna upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kwetu katika akida yetu Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema sabu sahaba min al-kaba'ir.
Lakini pia ni lazima tuwahami sahabati Rasulillah, maana sasa tunakoelekea tunaona upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima masahaba wa Mtume Muhammad, jambo ambalo kwetu katika aqida zetu za Ahlu Sunna wal Jamaa sabu sahaba min al-kabair.
Tunasema kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika madhambi makubwa sana. Kisha akataja hadithi,
Man sabba ashabi falyatabawwa maq'adahu minan nar, mwenye kutukana sahaba zangu ajiandae tu makazi yake motoni.
na akataja hadithi nyingine,
Bali akasema ana kalqamari wa ashabi kan-nujum bi ayyuhum iqtadaytum ihtadaytum.
kisha akamsimamisha shekhe mmoja aliyekuwa pale.